Sababu wewe ni Mungu ambaye unapenda tukae na wewe Yesu, tunene na wewe, tuzungumze na wewe. Ni sasa Mungu, ni muda sasa wa kuenda kusema na wewe kwa maneno yako. Tusikize Bwana, tukaweze kuyaelewa. Roho Mtakatifu, karibu sasa, ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na kila mmoja wetu ambaye Mungu umetukusanya mahali hapa. Litukuzwe jina lako na lihimidiwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu na Mungu utakayeyafanya haya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Natanguliza shukurani ambazo kwa kanisa hili ambao mmenikaribisha kufika hapa kina mama. Kwa ufahamu wangu nilikuwa najiuliza sasa niseme nini, lakini mmenipa heshima. Wapo wengi hapa wangefanya kazi hii, lakini mkaonea kwamba mje kwangu ili tuseme kwa maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongozi Mungu awabariki, na pia kanisa Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku ya wanawake kama ambavyo tumeona, ni mwanamke katika taifa, mwanamke katika, acha tu hivi, hamna shida, katika kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo nitaongea tu kweli ya mwanamke, na wakati mwingine tumehitaji sana haki sisi wanawake, lakini mara nyingi nimejifunza sana kwenye Biblia, mwanamke alithaminiwa tangu mwanzo, na wakati mwingine tumefika mahali tukasahau tu, na ndio maana wakati mwingine tunatafuta haki, lakini haki tunayo tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba mwanaume si vema mwanaume huyo akakaa peke yake, nitamletea msaidizi. Huyu msaidizi akaja akaifanya uumbaji wa Mungu ukakamilika. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka kuzungumzia wanawake watatu ambao wako katika Biblia. Wanawake hao walifanya kuifanya utukufu wa Mungu ukafanyika. Inanibariki sana mimi nikiwaangalia hawa wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila mama mahali hapaendi.
Amina.
Na bila mama panaweza pasiende, panaweza pakaharibika. Kuna siku nilikuwa namuuliza Mungu. Kuna siku nilikaa ndani siku chache nikalala, nikamuuliza Mungu, kwa nini Mungu umenipa majukumu haya? Kwa nini Mungu niko mahali hapa ninapaona sipawezi? Lakini Mungu alisema na mimi kwamba unapaweza kwa sababu nimekupa uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomaliza kwenye maombi yale, nilisimama nikasema, asante Yesu kwa sababu umenipa kuweza. Nakumbuka nilishika mikono yangu, nilishika kichwa changu, nilishika nilivyoweza, kwamba nikamwambia ninakushukuru Yesu kwa sababu umenipa mikono, umenipa ufahamu, umenipa nguvu ya kuweza na umenipa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kweli niliinuka nikasema ninaweza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marajani, na moyo wa mume wake humwamini, na wala hakosi kumpa mapato ya mikono yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninapenda sana maneno yale kwa sababu yanasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Nina apita kima cha marajani. Nikaanza kutafuta marajani ni nini? Kima chake kimewezaje?
Kimepitaje? Kimeendaje? Haleluya.
Amen.
Nina kina kirefu ambacho siwezi kung'olewa ovyo, siwezi kung'oka, kwa sababu Biblia imesema kwamba kimefananishwa na kima kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke ambaye anajitambua. Haleluya.
Amen.
Wanawake tukijitambua, tukifahamu mahali ambapo Mungu anataka tufanye, tunaweza. Haleluya.
Amen.
Ninataka hivi, mwingine afungue katika kitabu cha Methali, tusome Methali 31, na mwingine tutafungua Samueli wa pili sura ile ya 25. Kuna wanawake wako mahali pale na wengine tutaendelea. Nataka kuwafafanulia hawa wanawake walifanya kitu gani, hawa wanawake walikuwaje. Moja nisomee katika Methali ile, tutainyambua ile Methali 31. 31 mstari wa kwanza. Mstari wa tuanze mstari wa kwanza. Napataka kupata maana kidogo pale katika mstari ule wa kwanza. Huyu mwanamke nataka kumwelezea. Huyu mwanamke alikaa na mtoto wake, tena mtoto wa kiume, akaanza kufundisha, akaanza kumpa maelekezo. Ni mama, haikusema kwamba baba akamuita mtoto wake wa kiume akaanza kumfundisha. Mama alikaa na watoto wake akaanza kuelezea, mtoto wangu, tafadhali, tafadhali, tafadhali mwanangu, tena mtoto wa tumbo langu, tena mtoto wa urithi wangu, mtoto wa nadhiri yangu ambaye nimepewa na Bwana, ambaye nilikutoa tumboni, ni mtoto wangu. Akaanza, akaingia ndani, akaanza kumwelezea huyu mtoto kwamba inapaswa utembee hivyo mwanangu, inapaswa uende hivyo mwanangu, unatakiwa uwe hivi na vile. Hebu tusome. Wakati mwingine anasema kwamba we mama, labda umekuja na maneno yako. Hebu tusome.
Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 31 kuanzia mstari wa kwanza tasoma kama ilivyoandikwa. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Ni nini mwanangu, tena ni nini mwana wa tumbo langu? Bwana Yesu asifiwe. Twende mama.
Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Yeah.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme.
Yeah.
Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, ki wapi kileo?
Hapo hapo mama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akaanza kumpa maagizo huyu mtoto, kumfundisha, usiwape nguvu zako wanawake hao wanaoharibu. Tena usiulize kileo kiko wapi, maana anajua kwamba akilewa ataharibikiwa, anajua akiingia kwa wanawake ataharibikiwa. Akaanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 10.
Mstari wa 10 ya Mungu inasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ndiyo.
Maana kama chuma chake chapita kima cha marijani.
Ndiyo.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Kumtendea kumtendea nini?
Mema.
Mema siku mbili tu. Si ndio pameandikwa hivyo jamani? Ni siku mbili. Ha? Ni siku mbili. Anamtendea siku mbili tu. Siku ya tatu anasema nimechoka, si ndio? Biblia inasema kwamba humtendea mema siku zote za maisha yake. Tunatenda hiki kitu. Mimi nikamwambia Mungu, siwezi. Mungu, mimi sitaweza. Kwa sababu gani? Jana amekuja amefanya haya, na leo Mungu amerudi amekuwa hivi, na jana aliyatenda haya, Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama umeanza kujiona kwamba una faida gani kama mama. Mwanzo umeanza kulea mtoto, umeanza kumpa kitu mtoto, umeanza kumweleza mtoto, lakini bado Mungu anasema kwamba humtendea mema siku zote za maisha yake. Hai. Hey, ni ngumu. Ni ngumu. Sasa huyu Sengati namtendeaje mema siku zote? Maana anatoka siku nyingine amekuja amenuna, amekasirika. Sielewi hata alichokasirikia ni nini. Yeye anafoka. Sasa unanifokeaje? Halafu naanza kusema mbona tunalingana bwana? Mbona sasa wote ni watu wazima? Mimi tena nimekuwaje? Lakini Biblia inanipa maagizo, humtendea mema siku zote. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Yesu, nipe kuweza niyatende haya mema, nipe kuweza. Siku hiyo nikaenda kwa mama yangu nikamuuliza, mama, nitatendaje mema? Mbona sasa wakati mwingine anifanyii hivi, wakati mwingine anakuja hivi? Mama akasema, rudi ukatende mema. Ni Biblia imezungumza. Nikasema, na wewe mama tena umenichukia, umeniambia nikatende mema. Na mama, hujamjua huyu baba yuko hivi na vile. Biblia akaniambia nenda ukatende mema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ngumu sana natendaje. Soma katika Methali 4 mstari wa 23 kama sikosei. Methali 4 23. Hebu tusome 4:23.
Methali 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima.
Hapo hapo nikaanza kuulizana na Mungu.
Amen.
Mimi sikuwa naulizana na mtu, namuuliza Mungu. Mungu akaniambia linda sana moyo wako kuliko yote, fanyaje? Na ulindaje moyo wangu? Nikaanza kutafuta jinsi ya kuulinda moyo wangu, kwamba moyo wangu usichafuke. Ukichafuka moyo, Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote, kuliko yote uyalindayo. Wakati mwingine tumelinda vitu vyetu, wakati mwingine tumefanya vitu vingine kulinda, lakini Biblia inaniambia linda sana moyo wako. Nikasema Mungu nipe kuweza, nitaulindaje moyo wangu? Mungu akaniambia nyamaza. Wakati mwingine nikawa akija amekasirika, Mungu anamwambia nipe kunyamaza. Wakati mwingine amekuja kwa jinsi hii, nipe hekima Mungu. Wakati mwingine anakuja hivi, namwambia Yesu nipe busara. Wakati mwingine akija hivi, namwambia Mungu nipe kutulia, nataka kuulinda moyo wangu. Haleluya. Linda sana moyo wako. Utaulindaje moyo wako? Mahali ulipo unaulindaje moyo wako? Unaulinda kwa jinsi gani? Unauvalisha nguo? Unaulisha au unaulindaje? Lakini Biblia inaniambia linda sana moyo wako. Nikaanza kutafuta jinsi ya kuulinda. Na ulindaje sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida huwaka niko mwinjilisti kidogo. Haleluya.
Amen.
Nikaanza nikamwambia Roho Mtakatifu, ingia kwangu. Ukiingia kwangu nitafaa. Ukiingia kwangu utanifundisha. Nikanyenyekea chini ya mkono wa Mungu nikamwambia nipe Roho Mtakatifu, kama yupo nipe, kama hayupo nipe Roho Mtakatifu Yesu ni aingie kwangu. Roho Mtakatifu alipoingia akaanza kunifundisha. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa huwezi kunichokoza afu nikakuangalia. Kwani wewe ni nani? Kama ni kupigana basi tupigane tujulikane mmoja. Lakini Mungu akaniambia sasa, akaanza kuweka vitu fulani mbele yangu. Siku moja pale nyumbani kwangu nilikuwa nimeweka wapangaji. Wale wapangaji wakawa hawataki kulipa kodi, wananichokoza. Nikamwambia si nyumba ya kwangu hii. Siku moja wakawa wananitukana, nikamwambia leo tunapigana. Wakati naenda nafanya, nilikuwa na maombi sasa Ni mimi sasa nitende mema kwake. Sasa yule ni jirani, naenda nikapigana yule. Wakati naelekea nafungua ule mlango nikashikwa. Alafu na aliyenishika nikawa na simuoni. Akaniambia linda sana moyo wako. Mungu amenichokoza, wamenitukana, wameniambia hivi na vile. Niende tu nikawaambie, ni haki yangu nikawaeleze. Mungu akasema mimi ndio ninayeadhibu, sio wewe. Rudi. Yuko nalia, nasema hasira, nikasema sasa siku hiyo akaniambia Yesu hivi, mpende adui yako kama nafsi yako. Nikasema mpenda tena kama nafsi yako tena. Kivipi? Nikamwambia Yesu, nitampenda, amenitukana, amenidhalilisha mpaka hapo. Jibu lingine likaja hapa, mbona mimi sioni matusi mgongoni kwako au usoni kwako aliyokutukana? Nikajiangalia, najipa majibu pale, ni kweli, lakini Yesu nipe kuweza. Mtihani wa kwanza niliuweza. Mungu akanipa kuwapenda, sio kinafsi, niliwapenda. Haleluya. Nikwambia niliwapenda, Mungu ikadhihirishaje kama niliwapenda? Nilipowapenda nikamwambia Yesu asante, nimewapenda hata kama watatukana matusi ya jinsi gani, lakini Yesu nipe kuwapenda. Hata kama watanifanyia mambo ya ajabu, nipe kuwapenda. Wakaanza mitihani kunifanyia. Mara watoto wanaambia nenda ukajisaidie pale. Unakuta asubuhi unafungua sema simavi ananiambia hivi simavi simazoea tupe. Ninazoa na tupa. Kesho nikilaletwa kituko kingine. Ukiwasalimia anakupa tusi. Nikasema Yesu, wewe nipakeni mafuta. Biblia inasema kwamba kanipa mstari mingine, ukimpenda adui yako unapalia makaa juu yake. Mungu ndiye atakayefanya. Nikasema sasa hamna shida, Mungu wewe utaniwezesha. Nikayafanya hayo, lakini Mungu nilipomwingia Mungu akasema nitayafanya mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikaa nao miaka 10. Hawalipi kodi. Ukorofi na ugomvi wa hali ya juu. Halafu majirani wakaambia, hivi wewe ni tahira? Wanakutukana na waangalia tu. Nikamwambia hamna shida. Kumbe ndani nimetengenezwa. Kumbe ndani nimefinywangwa. Kumbe ndani nimeambiwa tulia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa tahira, nikawa kama mjinga. Lakini Yesu anasema kwamba utakuwa kama nilifanyika kuwa mjinga, lakini watu wapate tumaini. Nilikuja nikafanyika juu ya msalaba nikatemewa mate, lakini watu wengine wapate amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema acheni wanitukane, lakini ipo nguvu ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo baada ya miaka tunaendelea, tunaona tunanyanyasana. Mimi wananiona ninabadilika, mimi wananiona ni wa ajabu. Ninasema mama yangu nakupenda, mama shikamo. Ananiambia hivi, wewe umetahia, umerogwa. Nikasema ni ndio, aliyeniroga yupo, aliyenitengeneza yupo, atajulikana. Nikasema hivi, ajulikane hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda miaka, hawa watu wakaanza kufanya vitu. Siku moja natoka, kumbe yule mzee mimi sikujua, mama yule baba nilimpenda, sikujua kama yeye anaenda kwa waganga. Akatoka anazindika. Roho Mtakatifu akaniambia toka nje. Huyu mume wangu akaniambia unatoka nje, si choo kimo ndani, si uende kama unaenda uani. Nikasema nasikia kwenda nje, nataka kwenda nje, choo cha nje. Utaendaje usiku wa saa 8? Nasema nasikia hivyo. Nilipotoka nakutana na mzee yuko uchi wa nyama. Nikasema ni mzee huyu, ni yeye. Nikaduaa, sikuenda nilikokuwa naenda, nikarudi ndani. Wakati nimerudi ndani nikamwambia bwana, nimekuta mzee fulani yuko pale nje anafanya vitu gani? Asubuhi nikasema alikuwa anachimba hapa, tukachimbua pale. Wakati tumechimbua, mimi hatukujua, tukaona vyeusi vyeusi vyeupe vyeupe, tukaviacha. Muda mchache saa 4 anaenda kwa rafiki yake mume wangu, akafika baba mama mmoja akapandisha majini. Mmefukua dawa kali. Alirudi ametepeta, akasema ndugu tulikokuwa tumefukua pale nimeenda kwa fulani yamepanda majini akasema. Nikasema hapo hapo Roho Mtakatifu akaniambia ni wewe ndio ulikuja ukaingia kwa yule mzee, toka kwa jina la Yesu. Ni wewe ambaye tuombe Mungu kwamba na ndiye aliyeingia kwa mzee. Enyi mapepo ndio mlimuingia yule mzee. Yule mzee ni mzuri, yule ni jirani yangu, yule ni baba yangu, ni mzuri.
Shetani, nikalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimefanya hivyo, mzee akaanza kuumwa. Mimi sijui aliumwa nini. Yule mzee akaanza kuumwa. Wakati anaumwa mzee, nilisikia huruma. Nikasema sasa mbona mabinti zake hawanisemeshi? Mama nikienda mbona hanisemeshi? Namsalimiaje sasa? Yule mzee wakati bado pale Karunde hospitali inahudumia vizuri, wakampeleka pale Karunde hapa karibu karibu na manispaa, wakampeleka pale. Yule baba akasema hivi, nitieni yule binti. Binti gani? Mama Barnaba, nitieni mlete hapa. Wakati nimeenda pale, yule baba akasema, binti yangu, Mungu akubariki, akubariki na uzao wako. Akaanza kunibariki. Kwa nini? Nikamuuliza baba, kwa nini? Kanipikia chakula nile. Akipikaje mama? Mimi nikimsemesha mama anamtukana. Nimpikaje? Hapo Mungu akageuza. Binti yake wa kwanza akasema, nenda ukapike, baba anataka ale chakula cha kwako. Nikaenda nikasema, Yesu ingia, damu yako ikanene mema juu ya chakula hiki. Nikampelekea pale Karunde yule baba, akala kile chakula. Wakati amemaliza kula chakula, akasema akubariki na akubariki, maana wewe ni mama, ni binti wa tofauti, ubinti ambao unavumilia. Akayaacha kwangu, akubariki watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaposema hivi ni mwendo wa miaka 10. Sio hapa pole pole, sio miaka 2. Ni mwendo ambao tulienda nao miaka 10. Tunapita katika mapito ambayo siwezi kukuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Mzee yule akamaliza safari. Wakati anataka kumaliza safari, ni pale Karunde. Kidogo akatokea mama mmoja ambaye yuko pale GAG, ni mkabila mmoja. Akasema nimekuja kukuona. Akasema niombee. Alipoomba tukabandika mikono, Yesu mkumbuke. Yesu akaniambia namchukua, maana ametengeneza, nitamkuta siku moja mbinguni. Haleluya, haleluya. Hatukumalizia pale, operation ya Mungu ikaendelea, maana walikuwa wanasema ukimpenda tu umepalia. Akafuata mtoto wa pili, mtoto wake wa kwanza naye akafukua, akaenda Kitete. Wakati yuko Kitete akasema hivi, Mungu wa Mama Sengati uko wapi? Nisaidieni, tieni Mungu. Wakauliza manesi, huyo Mungu wa Mama Sengati ni nani? Nikasema kama aliita yule Mungu nitamkuta mbinguni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpende adui yako. Nikasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kunakotoka chemchemi. Ukitaka kumjua mtu ubaya, msikilize atakapoanza kucheua. Ukitaka kujua mtu huyu ni mzuri, msikilize atakapoanza kuongea, ndio utamtambua. Wengine wanasema ulikuwa ni juu. So wengine wanasema hivyo. Leo utajua sasa. Mimi ni fulani. Wewe ndio mama mchungaji. Ulikuwa ni juu. Ngoja sasa nitapike. Akitapika utamuelewa kwamba huyo ndio Juliana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Wanawake, tuende tulinde mioyo yetu. Mara nyingi kuna vitu vinajazwa ndani ya mioyo yetu. Tunaanza kutapika, tunakosa mwelekeo. Mwelekeo huyo tukiukosa tutashindwa. Huku nimeharibu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huyu mwanamke alisema kwamba humpa mapato mume wake siku zote za maisha? Huyu mama ukimfuatilia mtiririko wake, huyu mama Biblia inasema kwamba afananishwa na merikebu ya biashara inatoka mbali, inafananishwa. Huyu mama alijaza vitu gani ndani ya nyumba ile? Biblia inasema kwamba huyu mwanamke huamka kabla ya usiku haujaisha na kuwapa wa nyumbani mwake chakula. Ukienda unatiririka huko, anawapa nyumbani. Mimi sijui huyu mama alikuwa anafanya biashara, mimi sijui huyu mama alikuwa anafanya kazi, mimi sijui. Lakini Biblia inaniambia kwamba huamka kabla ya usiku haujaisha na kuwapa nyumbani mwake. Anajali nyumba yake, anajali mme wake, anajali watoto wake, anajali wafanyakazi wake, anajali wajakazi wake. Huyu mama anajali kwanza. Haleluya. Kajifunza siku moja tena katika pilika zetu hizi tunazofanya. Nikarudi kwenye Biblia. Nataka nifanye kazi moja Mungu. Mungu wakati nilikuwa namlilia nimekaa ndani, wakati huo Mungu ameanza kuniambia kwamba nataka nikutengenezee mume wako. Maana Mungu aliniahidi wakati tumefunga ndoa tu. Nikamwambia mbona Mungu namuona huyu mwanaume kama hafai hata kuhubiri injili, atafaaje sasa? Mungu akaniambia nitamtengeneza. Utamtengeneza ndio. Wakati ameanza kutengeneza, Mungu akapangua vitu vyake, anamtengeneza. Wakati tunatengeneza nikamwambia sasa tutaishije? Maana hata kazi amefukuzwa, maana hata kazi amesimamishwa, mimi nitaishije Mungu? Akasema nitakutengeneza. Namtengeneza. Ndio siku nililala, Mungu nikamwambia mikono yangu Mungu, huyu mama aliishika mikono yake, huyu mama alinunua mashamba, huyu mama alilima, huyu mama alisokota, huyu mama alifanya biashara, huyu mama alifanya alivyoweza. Nikamwambia nipe kuweza. Mungu ndio akafungua njia ya kufanya. Wakati amefungua hizi kazi anafanya, nikamwambia Mungu, mbona amefananishwa na merikebu? Siku moja nikaenda Dar es Salaam, nikawauliza hivi, jamani, mimi huku kuja Dar es Salaam nataka niione ile merikebu. Merikebu ikoje? Naitaka niijue hii merikebu ya kufananishwa na mwanamke kwamba nafanana na merikebu ambayo inajaza mizigo ni ipi? Wakaniambia merikebu, hey, twende baba mamangu. Tukaenda mpaka baharini. Wakaniambia hivi, uko tayari kupanda tuende kwenye merikebu? Unaona ile kiwingu kile? Unaona ile kama meli? Naiona. Hiyo ndio merikebu iko kule kwenye kina kirefu. Maana haiwezi kuingia hapa. Ina mizigo, inasimama kwenye kina kirefu. Hawajui sasa mimi nauliza. Nasema ina maana Mungu nafananishwa na ile merikebu. Mimi, I say, huyu Mungu ana maana gani? Nataka nikuweke mwanamke kwamba una uthamani gani unatengeneza ukitaka. Ndio maana Mungu akasema methali hiyo, akasema mwanamke mpumbavu hubomoa. Mimi mwanzoni kwa sielewi, nabomoaje? Huyu baba ni mkorofi, na ibomoaje sasa hiyo nyumba? Nilikuwa na maswali sana kwa Mungu. Sasa mimi nifanyaje? Yeye anatakiwa niletee, lakini bado Biblia inaniambia nitaibomoa nyumba yangu. Kwa vipi? Aha, nika.